Mamlaka ya kukabiliana na mihadarati humu nchini nacada imewasilisha ripoti ya washukiwa wanaosemekana kuhusika pakubwa katika biashara ya mihadarati humu nchini. Mwenyekiti wa nacada John Muthutho amesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Waziri wa Usalama wa Ndani Joseph Nkaiserry wamepokea ripoti hiyo na wakati wote ule msumeno utaanza kukata panapostahiki. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kila mara shehena ya dawa za kulevya au mihadarati inapokamatwa, si nadra sana kwa Wakenya kufahamu kigogo au vigogo waliohusika katika biashara hiyo haramu. Lakini iwapo ripoti inayosema John Muthutho kuwa amewasilisha sio tu kwa waziri wa usalama Joseph Nkaiserry bali hata Ikulu kwa Rais Uhuru Kenyatta ina ukweli wowote, basi huenda safari ya vita dhidi ya dawa za kulevya ndio imeng'oa nanga tangu mamlaka hiyo kubuniwa.
If you have been operating outside hours, remember you have been accused, umenaswa, and this is the report. This report is with the CS, and I want to confirm to you that this report now, in a red cover, with more details, is with the CS. And the CS will now institute investigations, arrest, sackings, and the rest of it.
Japo kwa sasa Muthutho hajaweza kuweka bayana ya ni nani aliye katika ripoti hiyo, kilicho wazi ni kuwa zaidi ya watu 1000 wametajwa katika ripoti hiyo iliyotayarishwa katika kipindi cha mwaka mmoja, huku kila mmoja akisemekana kutajwa na kosa lake kuhusika katika dawa za kulevya au pombe haramu. Maafisa wa polisi pia hawajasazwa, kwani kulingana na Muthutho wamehusika katika kupokea rushwa kutoka kwa magari yanayotumiwa kusafirisha dawa za kulevya na kutoka kwa wale wanaoendeleza pombe haramu. Kwa sasa nacada imedokeza kuwa wanazichunguza baadhi ya meli kutoka mataifa ya nje ambavyo wanaamini zinahusika pakubwa katika biashara hii.